Hawajaingia kwenye hilo kanisa, wako kwenye majengo. Mungu asifiwe. Mungu atukuzwe. Fungua Zaburi 41:5. Zaburi 41:5. Walitupangia mabaya, baba yetu ni mkuu katikati yetu. Mipango yao imegoma. Mipango yao imegoma. Zaburi 41 mstari wa 5. Tumeona?
Amen.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini jina lake likapotea? Ndio kazi zao hizi. Sasa jina la Lusia ndio linaendelea sasa. So walitaka lipotee. Wamejipanga atakufa lini jina lake lipotee. Na Mungu ana mpango wa kutolipoteza. Mungu asifiwe. Ndivyo walivyoimbilizia. Watu wengi hapo wameumwa sana. Mpango wa michawi hii ulikuwa ni kwamba kupoteza jina la huyo mtu. Wameimba na nyimbo, wameimbilizia ili jina halitasikika tena. Lakini yupo mtu anayeinua majina ya watu kwa upya. Halitafutika hilo jina lako, nakwambia. Wachawi hawatalifuta hilo jina na kuhakikishia. Kwa sababu umempata Mungu wa Lusia. Adui zetu wanaweza mabaya sana juu yetu. Mungu ndiye anayewajua, ndio maana anafanyikia haya. Mungu asifiwe. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Kuna thamani kwenye jina. Nasema kuna thamani kwenye jina lako. Jina lako kuna kitu limebeba. Kwa nini wachawi wanataka kulipoteza hilo jina? Limebeba hatima ya maisha yako. Limebeba ulinzi wako. Limebeba usalama wako. Jumlisha na la Mungu nalolitaja limeambatana, hilo jina ni hatari kwa wachawi. Nasema sasa halitapotea. Kwa kuwa umempata Mungu wa Lusia anayesema naua mimi, akitaka kupoteza jina yeye ndiye anayepoteza, sio wachawi, sio adui zako apoteze jina lako. Na ndio maana kuna watu walikuwa hapa wakasema, hatutaki kusemage jina lako, wamekoma, halijapotea, ndio kwanza linaendelea, ndio kwanza linakwenda. Maana mpango wa Mungu ni kwamba jina lako lisipotee. Jina lako ndio nembo yako mbele za Mungu. Jina lako ndio nembo mbingu zinalitafuta. Sasa mpango wa wachawi umegoma. Kwa sababu hata Biblia inasema siku ile ya mwisho tutaitwa majina. Na ndio maana michawi inafuatilia majina. Ndio maana michawi ukisema Mungu wa Lusia haitaki. Haleluya. Majina yetu hayatapotea. Hayatapotea kamwe. Jina ni mali. Jina ni nini? Jina ni mali. Mwai muuliza Mungu maana yake ni ya jina lako. Mimi kuna mtu nimewahi muomba jina lake nimpe mtu shangazi yangu. Nikamwomba kanipa. Ni baada ya kumuuliza Mungu nini maana ya jina. Nilipoona jina lile limebeba kitu, nikampachika huyo. Mungu asifiwe. Mungu atukuzwe. Jina lako limebeba hatima zako. Jina lako ni nembo yako mbele za Mungu. Na ndio maana tunatakiwa kutembea na Mungu vizuri ili majina haya yawe na heshima.
Amen.
Mungu asifiwe. Jina lako likiharibika ukaitwa mwizi, limeharibika. Jina lako unaliharibu, libebeshe jina lako tabia njema, maana hilo jina Mungu ana mpango Tanzania nzima walijua.
Amen.
Na ni hasara kama hata balozi wako hajui jina lako. Ni hasara. Mpaka kitaka kuandika vitu anashinda. Mungu asifiwe. Muulize mwenzi hata balozi anakujua. Jina lina thamani hilo. Na ndio maana tunaandikiwa hapa, Daudi anasema wanaomba usiku na mchana jina langu lipotee, maana jina langu lina nembo ya Mungu. Mtu yeyote aliyemwamini Mungu jina lake lina nembo ya Mungu aliyebeba. Na ndio maana wakikuona wanasema wako Mungu wa Lusia hao.
Lusia ni muhimu kwetu. Zaburi ya 143:9 mpaka 10. Nenda mbele kwenye Zaburi huko. Zaburi ya 100. Nakwambia Mungu Lusia tuliyempata huyu usicheze naye. Ni maficho, ni maficho, ni maficho. Alichokipangia Mungu kitatimia. Na ndio maana Mungu alisema katika ajali anaokoa. Nini analinda jina? Wachawi wana vikao, jina lake litapotea lini? Mungu alisifiwe. Wewe unafikiri mimi hapa kama nitakufa huko mbele Mungu atanichukua? Wakina Isaka watatembelea hili jina. Tunza jina lako. Watafadhiliwa popote watakapokwenda. Watakaposema mimi ni mtoto wa Askofu Lusia, watafadhiliwa hata Dar es Salaam humo. Kwa sababu kuna watu da Mungu wa Lusia ni msaada wao wanamtumia. Kwa watakapofika Isaka kule akasema mimi ni mtoto wa Askofu Lusia, watamwacha. Tunza jina. Na hakuna mchawi wa kuua jina lako. Haleluya. Hata wewe mwenyewe ufike pale useme mimi, ukakutana na mtu anasema nasali wapi? Nasali kwa Elikimu Church. Mtumishi wangu anaitwa Lusia Chaula.